Yeah. Another day mazee. Tunashukuru, tunatoka. Siku inakaa poa. Tunaishia mitaani. Leo swali ni moja, eh? Hii side Kogalo, Gor Mahia, Mayenga Mayenga Pin. Hii side Ingwe, Ingwe ya Matere, Ingwe Yola. Lakini nini happen? Eh? Juu Kogalo wanapanda, Ingwe wanashuka. Hizo ndo timu mbili big hii country mazee. Nini ina happen? Twende to find out issues ni nini. Wacha tubonge na maanalyst ama vipi? Yeah.
Ni job hapa, uchumi mbaya mbaya sana, na mashemeji kujeni karibu bana. Mambo ya nyasi wachana nayo. Sisi kama serikali tunahitaji nyinyi karibu na sisi hapa tu, karibu na sisi hapa. Kwa hivyo ile shida ambayo iko kwa mashemeji ni moja, siasa mingi kwa club. Siasa ni kitu ambayo inaangusha club. Tulijaribu siasa sisi Gor hapa hivi nyuma kidogo, lakini tuliona tulikuwa jaribu kucollapse bwana. Kwa hivyo tulikataa mambo ya siasa kwa club mpaka siku ile ya uchaguzi. Na sasa hivi ni ngoma tu, ngoma tu, yani cheza tu ball peke yake. Na hata hii CAF tunaona tukibeba, isipokuwa zile club zingine ambao tunacheza nao wanapenda fujo sana, fujo. Na sisi wakikuja Kenya tuwakaribisha kwa njia ya taratibu kabisa, lakini sisi tukienda away wanatunyanyasa, wanapiga maplayers wetu. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo sisi kama Gor Mahia, lakini tutaibeba CAF. Mashemeji, wacheni siasa kwa club, msonge songe karibu na sisi, mpira iendelee. Unajua mpira ya Kenya ni Gor na FC. Kwa hivyo tunahitaji nyinyi sana, tunahitaji nyinyi sana, tunaombea msonge karibu, msiende kwa nyasi. Asante. Jaro Soja, Gor Mahia 001.
AFC Leopards, Kenya's oldest football club, are on the relegation zone in the Kenyan Premier League. And the obvious question is, what is wrong with AFC Leopards? And for me, it is just simple. The fans. The fans don't simply care. They have not displayed enough passion about that team. They do not invest in it. They do not care. And sometimes I honestly feel that they are very, very unfair to the playing unit because they demand of results out of a group of players that they have not invested in, a group of players that they do not care whether they have been paid or not. And there lies the major problem. So anybody can come into AFC Leopards, claim to be an official of that club, as long as you have some resources here and there just to spare or to lose. And everybody will call you chairman, everybody will call you SG, and before you know it, you are spending some coins buying players without a proper scouting system. And at the end of the day, you only have football players and not a football team that can compete at the highest level. So that is my problem with the AFC Leopards. And until the fans stop this lip service, saying they love AFC Leopards, but they do not invest in it. We have seen elsewhere in the world that the fans are king. Once the fans throw you their weight behind you, everybody knows the players are going to wear that shirt with pride and they're going to give the results. The coaching staff are going to do everything to make sure that the team is getting the right results. But you can't be out here calling yourselves a group of fans, yet the last time you attended a football match for AFC Leopards and paid for that ticket is God knows how long ago. And that is where the problem is. The fans, they must wake up and support that team by investing in it. Then you can start making demands. But as long as that is not happening, I see AFC going back to the relegation, and it will take a very, very long time for them to come back.